Vitengo vya bunduki vilivyodhibitiwa na kikosi cha vita magharibi viliteka vituo 56 vya nguvu vya Ukraine na pia kuharibu kituo cha Starlink, alisema hivyo Ivani Bigima ambaye ni msemaji wa kikundi cha vita kutoka huko Urusi. Na pia baada ya taarifa hii utasikia ripoti ya mashambulizi ya Urusi huko mkoani Zaporizhzhia pamoja pia na huko mkoani Sumy nchini Ukraine. Basi karibu sana, ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii, na pia nakukumbusha kwamba unaweza ukabonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari, na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Vitengo vya bunduki vilivyodhibitiwa na kikosi cha vita magharibi viliteka vituo takribani 56 vya nguvu vya Ukraine na pia kuharibu kituo cha Starlink, amesema hivyo Ivani Bigima ambaye ni msemaji wa kikundi cha vita kutoka huko Urusi. Kutokana na shughuli za kawaida, sehemu za bunduki zenye mota za kundi la nchi za magharibi ziliboresha safu ya mbele na kuwanasa maadui takribani 56 wenye nguvu, ambako pia kwa msaada wa mizinga, mifumo na ndege nzito za flame thrower zilipiga nguvu kazi na vifaa vya vitengo kutoka 53, 63 na machimbo ya 67 ya jeshi na brigedi ya ulinzi wa mipaka ya 119 katika maeneo ya Novolubovinka, Chevona, Dibrova na Grigolovinka, na pia walirudisha mashambulizi matatu na vitengo vya kushambulia na kuondoa hadi wapiganaji 30. Na pia ameeleza kwamba wakati wa vita vya kukabiliana na betri, vitengo vya mizinga viliharibu hawiza ya M198, M119 na L119, bunduki na wahudumu 6 wa chokaa. Na pia nakukumbusha kwamba unaweza ukashuhudia operesheni hizo za kivita huko Urusi na Ukraine moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, ambako pia huko nimekuwa nikiweka matukio hayo ya kivita kwenye grupu la WhatsApp. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kama pia utahitaji kupata taarifa hizo kwa njia ya WhatsApp au kushuhudia matukio hayo kwa njia ya WhatsApp, ambako pia unaweza sasa ukakamilisha malipo hayo kwa kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi karibu sana pia kama utawiwa kujumuika nasi kule WhatsApp pia ili pia kushuhudia taarifa hizo na matukio hayo kutoka huko Urusi na Ukraine. Wafanyakazi wa kundi hilo la ulinzi wa angani waliharibu magari matatu ya angani ambayo hayakupigwa na ndege, ambapo katika kipindi cha saa 24 zilizopita hasara za Ukraine zimejumuishwa na kuwa takribani wapiganaji 350 waliokwisha kufariki na kujeruhiwa na silaha 7 ikiwa ni pamoja na bunduki 3 za rashasha katika uwanja, kituo cha shughuli za vita vya kielektroniki, kituo cha mawasiliano cha nyota ya Starlink, uchunguzi wa mara mbili na alama 9 za kudhibiti UAV pia ziliharibiwa, amesema hivyo Ivani Bigima ambaye ni msemaji wa kikundi cha vita kutoka upande huo wa kikosi cha vita magharibi. Na pia vikosi vya Urusi vilianzisha shambulio katika eneo moja la Shostka katika mji ulio mkoa wa Sumy usiku wa Oktoba 19 kwa kutumia mabomu yanayoongozwa na ndege zisizo na rubani, ambako mamlaka za mkoa zimeripoti na pia zimesema ya kwamba raia mmoja alifariki dunia na wengine 11 kujeruhiwa katika shambulio hilo, kwa mujibu wa Mykola Noha ambaye pia ni meya wa Shostka huko mkoani Sumy nchini Ukraine. Meya huyo aliripoti ya kuwa vituo kadhaa vya miundombinu muhimu ikiwemo shule mbili, shule ya chekechea, taasisi nyingi za matibabu na majengo 28 ya ghorofa viliharibika mjini Shostka. Wakazi wengi katika eneo hilo waliachwa bila umeme na maji, ambapo vikosi vya dharura vilitumiwa ama vilitumwa kwenye eneo la mashambulio na ukarabati, na idhini ya kuondoa vifusi vilikuwa karibu kamili kufikia saa 2 asubuhi wakati wa mitaa ya huko mnamo Oktoba 19, 2024.
Shostka yenye idadi ya watu kabla ya vita takriban 72,000 iko kilomita 180 kaskazini magharibi mwa mji mkuu wa mkoa huo wa Sumy. Na pia katika miezi ya hivi karibuni majeshi ya Urusi yameongeza kwa kiasi kikubwa matumizi ya mabomu yanayoongozwa na ndege angani karibu na maeneo ya mpakani ya Sumy huko Ukraine. Na pia takribani watu 10 walijeruhiwa katika shambulio la bomu la angani katika eneo la kati la Zaporizhzhia jioni Oktoba 19, kwa mujibu wa gavana wa mkoa huo wa kuitwa Ivan Fedorov amesema hivyo, ambapo polisi wa taifa walithibitisha kuwa vikosi vya Urusi vilitekeleza mashambulio matatu ya anga katika mji wa Zaporizhzhia kwa kutumia mabomu ya mlipuko mkubwa, ambapo mlipuko hiyo pia iliharibu kwa kiasi fulani jengo la makazi na kusababisha madhara kwenye maduka yaliyokuwa karibu, gari moja la kuongea, ghala la katikati ya maduka na magari kadhaa katika eneo hilo. Wasichana wawili wenye umri wa miaka 9 na 13 ni miongoni mwa waliojeruhiwa na wanapata huduma ya haraka ya matibabu, Fedorov aliongeza hivyo kupitia jukwaa la kijamii la Telegram. Zaporizhzhia Oblast ipo kusini mashariki mwa Ukraini na inabaki kuwa lengo la mara kwa mara la mashambulio ya Urusi, na pia ni moja kati ya maeneo manne ambayo ni Urusi inasema iliyatoa Septemba 2022, ingawa bado vikosi vya Ukraine vinadhibiti takriban theluthi moja ya oblasti ikiwemo mji mkuu wa kikanda huko Zaporizhzhia. Urusi imeongeza mashambulio yake ya anga katika mkoa wa Zaporizhzhia na kusababisha majeruhi wengi kwa raia na kuharibu miundombinu katika eneo hilo, ambapo wanajeshi wa Urusi walianza kutumia mabomu ya angani yenye uharibifu mkubwa dhidi ya Zaporizhzhia kwa mara ya kwanza mnamo Septemba 23. Kabla ya hapo pia jiji hilo lililengwa kwa makombora tu na ndege zisizokuwa na rubani kutoka vikosi vya Urusi. Na hiki pia ndicho ambacho kinazidi kujili huko nchini Ukraini na Urusi, ambako vikosi vya Urusi pia bado vinasonga mbele katika mikoa hiyo, hasa huko Sumy, Zaporizhzhia, lakini pia operation za huko Kursk bado vikosi vya Urusi vinasonga mbele na ukombozi wa maeneo hayo. Taarifa zaidi basi usisite kutembelea JMTV kila siku na kila wakati, pia kufahamu mengi zaidi ambayo yanajili huko mstari wa mbele au katika vita hivyo vya Urusi na Ukraine ambavyo vilianza tangu Februari ya mwaka 2022, ambako mpaka sasa vinaelekea mwaka wa tatu tangu kuanza kwa operesheni hizo za kijeshi baina mwa Urusi na Ukraine. Asante na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi.